Matukio ya motomoto, trending, habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Anaitwa Tiajar Momo.
Yes, Diamond Platnumz mwenyewe kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story anatusanua kuhusiana na Ricardo Momo kurudi kwa Malaika Cute licha ya kwamba tayari kuna vitu vingi vilitokea kati yao. Mnakumbuka Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz, siku kadhaa zilizopita alifanya exclusive interview na akafunguka kuachana na bibie Malaika, huku akidai chochote ambacho kitatokea kwa Malaika for now hataki kuhusishwa naye. Lakini sasa jana wamekutana sehemu pamoja, lakini sijajua lengo la wao kukutana ilikuwa nini. Hapo ni nyumbani kwa Diamond Platnumz ambapo pia Malaika alifika na Diamond Platnumz akamrekodi Ricardo Momo bila kujua, na Ricardo ndo bari ya kushtuka akawa anakimbilia kamera ili kuzuia lile jambo kutokea, lakini tayari Diamond alikuwa amerekodi hicho kipande kidogo na akakishare kwa ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, akiambatanisha na caption ya kusema anaficha eti udugu yetu karudi, anaona haya kuweka hadharani. Sasa anasema Ricardo Momo karudi kwa Malaika, ila anaona haya aibu sana kuyaweka hadharani, kwa sababu Malaika tayari kuna machafu yake mengi yameanikwa kwenye mitandao ya kijamii, moja kuonekana akijiuza kwa wapopo huko Nigeria, Dubai na sehemu tofauti tofauti, kuanika maungo yake hadharani kwenye mitandao ya kijamii na kudhalilishana na Ricardo Momo kinomanoma. Mnakumbuka hata juzi tu kulikuwa na bifu zito ambalo liliibuka kati ya Ricardo Momo, sorry, sio Ricardo Momo, kati ya Malaika na Juma Lokole. Walirushiana maneno hasa mitandaoni, na hiyo ilitokea baada ya Juma Lokole kudai Malaika na shepu mbaya, japo ni ya sajari, lakini shepu yake bana ina mabonde mabonde. Ukiacha hivyo, amekubuhu kwa umaraya, jambo ambalo lilimkera sana Malaika na akarudisha mapigo akidai Juma Lokole anatumwa na Ricardo Momo na watu wa karibu wa Ricardo ili kumchafua. Sasa leo wameonekana pamoja, sijui Juma Lokole ataiweka wapi sura yake. Yangu mie ni macho tu kwenye hili sakata, lakini pia niambie, je, unaona ni sawa kwa Ricardo Momo kurejea kwa bibie Malaika? Nipe maoni yako hapo chini kwenye comment section, na mimi nitapita hapo kusikia mtizamo wako kwenye haya. Lakini pia endelea kubaki hapa Magic World TV na mie Aisha kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, usiache pia kushare kwa sababu ukinifanyia hivyo unakuwa umetisha kinyama. Baadaye.